Jina naitwa Peter Lawrence Makenga Msofe, ni mkurugenzi wa elimu ya juu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na leo nilipata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili, kongamano kubwa la mradi wa mabadiliko katika ufundishaji wa wataalamu wa afya. Huu ni mradi ambao umeendeshwa kwa takriban miaka 6 sasa. Ni mradi ambao unahusisha vyuo vyetu vya hapa Tanzania, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili, lakini pia kile chuo chetu cha CUHAS, chuo cha KCMC, lakini pia vipo vyuo viwili kutoka nje. Kuna chuo cha Duke na chuo cha San Francisco cha kinaitwa ni University of California San Francisco kule Marekani. Lengo la huu mradi lilikuwa kama nilivyosema ni kufanya mapitio makubwa katika namna ya kufundisha wataalamu wa afya. Na lengo lake lilikuwa ni kupata wataalamu wa afya ambao wana ujuzi lakini pia wana uwezo wa kutenda kazi zao kwa umahiri mkubwa. Sasa mradi huu umefanikiwa kutengeneza mitaala ya mfano katika mafunzo ya udaktari, lakini pia na mafunzo ya unesi. Na ni mitaala ambayo imeshapitishwa na taasisi yetu ya urekebu ya taasisi ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, na tunatarajia kwamba itatumika sasa sio tu kwa vyuo hivyo ambavyo nimevitaja, lakini pia kwa vyuo vingine hapa Tanzania. Sasa kikubwa kabisa ambacho kimepatikana katika mradi huu, mradi ambao ulifadhiliwa kwa kiasi kikubwa na taasisi ya Bill na Melinda Gates, ni kupata namna tofauti ya kuangalia ufundishaji katika masomo haya ya tiba, hasa kwa udaktari na uuguzi. Sasa kwa nini walikwenda kufanya hivyo? Ni kwa sababu kama mnavyofahamu mahitaji yamezidi kuongezeka, idadi ya watu imeongezeka, mahitaji ya madaktari, mahitaji ya wauguzi inaongezeka. Na bahati mbaya vyuo vimekuwa, lakini ufundishaji unabidi ubadilike kwa sababu dunia imebadilika sana. Zamani nilikuwa nawaambia hapo kwamba zamani ulikuwa ukienda hospitali unakuwa hujui chochote, daktari atakwambia kila kitu. Sasa hivi unaenda kwa daktari, umeshapita Google huko, umeshaangalia. Kwa hiyo unafika pale unamsikiliza kama vile unataka kusikia naye ataniambia nini huyu. Kwa hiyo lazima tuwafundishe madaktari wetu wajue namna ya kuweza kuwahudumia wataalamu wa namna hiyo. Na mradi huu kwa kiasi kikubwa sana umeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana vyuo vikuu hivi ambavyo vimeshirikiana kwa pamoja, kikiongozwa na Chuo Kikuu Mama. Ninapozungumza habari za udaktari hapa Tanzania, usipotaja Chuo Kikuu cha Muhimbili unakuwa unakosa fadhila. Kwa hiyo lazima nitaje kwamba Chuo Kikuu cha Muhimbili ndio chuo kikuu mama katika masuala zima ya ufundishaji wa taaluma hizi za afya, lakini pia na vile vyuo vya nje ambavyo vimetusaidia. Sisi kama Wizara ya Elimu tunafarijika sana tukiona kwamba taasisi zilizo chini ya wizara zinafanya mambo ambayo yanaelekeana kabisa na mpango wa serikali.
Mwabwa ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa leo hii tuna kongamano. Kongamano hili ni la kuhusu mradi ambao uliangalia mapitio ya mtaala wa ufundishaji kwenye wataalamu wa afya. Na katika wataalamu wa afya tulichagua madaktari wa binadamu pamoja na wauguzi. Huu ni mradi ambao unashirikiana taasisi ya Chuo Kikuu cha Muhimbili, Bugando na KCMC, hivi vyuo vikuu vitatu. Lakini vile tunashirikiana vyuo viwili vya Marekani, Duke na chuo kikuu cha California, San Francisco. Kama alivyoeleza mgeni rasmi, mradi huu umeweza kupitia hii mitaala, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuangalia namna ya ufundishaji tunavyofundisha wataalamu wa afya, lakini namna tunavyowatahini assessment, na ni vitu gani wanatakiwa vijue kulingana na mazingira kwetu Tanzania, lakini na mazingira ya ulimwengu. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana, kwa hiyo tumeweza kutengeneza hii mitaala, lakini mbali na mitaala vile vile tumetengeneza wataalamu wa kufundisha wataalamu wengine. Kwa hiyo tuna group la ambayo training of trainers. Kwa hiyo kuna watu wamefundishwa kwa kushirikiana na chuo cha Duke na San Francisco. Tumeweza kutengeneza hilo group kwamba akiajiriwa leo hii mwalimu ambaye amemaliza chuo, tayari tuna wataalamu wetu wa ndani ambao wakamfundisha jinsi ya kufundisha wataalamu afya kwa kutumia hiyo mitaala ambayo tumeitengeneza. Lakini kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumevitengeneza, lakini tumetengeneza kwa mfano kuna mfumo wa TEHAMA ambao unaweza sasa ukapata maoni kutoka kwa wale wahitimu Wa hivi vyuo wanaitwa alumni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulipata kutoka kwenye huu mradi ambao tunaona kwa kiasi kikubwa unaenda kuinua ubora wa mafunzo ya afya kwa elimu ya juu hapa nchini. Na kwa hiyo ni tunashukuru sana mgeni rasmi kutoka Wizara ya Elimu, lakini vile vile tuna mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, wamelipokea vizuri, na baada ya kongamano hili tutaorodhesha mapendekezo ambaye sasa tutawasilisha kwa sababu hii ni vyuo vitatu Tanzania, lakini tunavyo vyuo vingi na vile vyuo vya afya pamoja na college inafika kama 12. Sasa na wale wenzetu na wenyewe waanze kutumia hii mitaala. Tusema Tanzania mwaka huu tumemtoa daktari, tumemtoa muuguzi, wote wawe na wa kiwango kimoja. Wa kiwango kimoja kwamba wakienda kuhudumia Watanzania, wakienda sehemu yoyote ya nje wawe na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tunaona haya ni mabadiliko makubwa, na kama alivyosema mgeni rasmi, hii inaendana vile vile na lengo la serikali kuboresha elimu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba tunatoa wahitimu ambao wana umahiri wa kuweza kusaidia kutatua. Kama unavyojua sisi wataalamu wa afya saa hizi magonjwa yanabadilika kila siku, teknolojia inabadilika kila siku, lakini na mitandao, uelewa wa watu. Kwa hiyo sasa sisi kama watu wa mafunzo ya afya lazima tuwe tumejiandaa, twende na wakati, twende na teknolojia, lakini vile vile tupate ule ujuzi ule wa ufundishaji, kwamba tukitoa leo hii kijana ametoka Muhimbili au ni kijana ambaye anaweza akatoa huduma Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote.
Katika mradi huu tumejitahidi kuwajengea uwezo walimu katika kufanya tafiti, kwa sababu tunajua kwa kupitia tafiti ndipo tunaweza kujifunza, kuboresha na vile vile kuelewa maeneo mbalimbali ya kiafya ambayo yanahitaji kinga, tiba na vile vile matibabu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo katika mradi huu tulikuwa na walimu, madaktari, wabobezi wengine ambao tuliwajengea uwezo, tunaweza kusema watafiti chipukizi, Community of Young Research Peers ndivyo ilivyojulikana katika mradi huu, na kama mlisikia unaitwa CYRPs, tunafupisha Community of Young Research Peers. Na katika hawa CYRPs tulikuwa nao jumla 24. Katika awamu ya kwanza, ule mwaka wa kwanza, tulikuwa nao 12, kwa maana ya kwamba 4 kutoka KUHAS, 4 kutoka MUHAS na 4 kutoka KCMUCO, ambao walifanya tafiti katika maeneo mbalimbali yanayoendana na maeneo yao ya kazi au maeneo yao bobezi, na kuweza kuangalia jinsi ya kugundua vitu mbalimbali au kutambua maeneo mbalimbali ya kiafya na kuweza kuyaboresha. Na vile vile kutokana na elimu walioipata ni pamoja na kuandika machapisho, lakini pamoja na kuandika miradi ya tafiti na vile vile pamoja na kufanya tafiti.
Profesa Gideon Kwesigabo. Nilikuwa ni kama kiongozi au mratibu wa mradi. Huu mradi katika utekelezaji wake tumefuata njia tatu. Yaani tumejaribu kuorodhesha zile sehemu ambazo ni za kiutendaji tatu. Kwanza ni kubadilisha katiba tuseme mtaala, kuendeleza mtaala, kwa sababu tushagundua kwamba kama alivyozungumza waliotangulia kwamba mtaala ulikuwa hujakaa vizuri. Yaani ulikuwa ni ule ambao unaweka taarifa au unamfundisha mtu bila yeye mwenyewe kuwa na uwezo wa kutumia huo mtaala kwa ajili ya practical, kuendeleza practical zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo awamu ya kwanza au sehemu ya kwanza ilikuwa ni mitaala, lakini ili kuweza kutekeleza huo mtaala tukahakikisha ya kwamba TEHAMA inatumika katika kujaribu kuendeleza huo mtaala au kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo ilikuwa ni component ya kwanza. Component ya pili ilikuwa ni kuongeza uwezo wa walimu kufundisha, ambao tunaita faculty excellence. Yaani kuwafanya walimu wawe walimu bora zaidi. Na katika kufanya hivyo tumetengeneza vikundi vya walimu wawezeshaji ambao wamefundishwa kuweza kufundisha walimu wenzao. Tunawaita HPEX. HPEX ni wale vijana ambao wamefundishwa ili kuweza kufundisha walimu wenzao ili kuwa walimu bora zaidi katika masuala ya kuhakikisha kwamba wanatoa ujuzi wao na zile vitendea kazi na ile tunaita practicals.
Ziweze kufanyika sawa sawa. Lakini component nyingine ambayo inaendana na hapo ni kuhakikisha ya kwamba tuna ile kitu tunaita kuhamasisha na kuendeleza utafiti ndani ya ufundishaji. Kwa sababu kama ilivyo taaluma zingine, utafiti ndani ya ufundishaji utasaidia kufanya walimu wawe walimu wazuri zaidi kwa kutumia matokeo ya tafiti zao hizo ili kuendeleza ufundishaji wao. Lakini vile vile pamoja na kuhakikisha ya kwamba walimu wanakuwa walimu wazuri zaidi katika utafiti, ni vile vile kufanya tafiti zingine zote ambazo zinaweza zikasaidia kuendeleza huduma za afya katika nchi hii. Component ya tatu imekuwa ni kuhusisha stakeholders, wadau. Kuhakikisha kwamba wadau wanahusika katika mradi huu ili vitu ambavyo tunavifanya viweze kuwa na umuhimu kwa wadau wote ambao tunashirikiana nao.